Ulimwengu wa roho, mwanadamu ana nguvu kuliko majini. Do you know why? Because it is only human being has power to raise altars. Ni wanadamu peke yao wana nguvu ya kuinua madhabahu. It is very easy to defeat those demons, but not easy to defeat men. Kwa hiyo ukikutana mwanadamu aliyeamua kutumikia shetani ni hatari kuliko shetani mwenyewe. La sivyo shetani asingekuwa anahangaika kutafuta watu, na Mungu asingekuwa anahangaika kutafuta watu. Mwenye nguvu ya kutengeneza madhabahu katika ulimwengu wa roho ni mwanadamu. Ni heri upambane na shetani kuliko wanadamu waliojiuza. So shetani akipata nafasi akamkamata ndugu yako yoyote akawa shetani, mpo hatarini ninyi na kizazi chenu chote, hamtafurukuta mkaenda mahali. Na ndio maana ukiona mtu kwenye familia anatumikia waganga, hata akaja kukushauri, mwanze kumuona huyo mtu kama agent mbaya, maana akimaliza na wao atafata na wewe. Wewe jaribu kuangalia, mtu ni kiongozi wa kanisa lakini mchawi, mtu ni mchungaji lakini mchawi, mtu ni bosi wako lakini ni mchawi. Anajua kabisa mishahara mnaopewa ni mishahara isiyowatosheleza. Hiyo hiyo mishahara wa 200,000 bado ameunganisha na chuma ulete hapo. Na ndio maana wakati mwingine ukiondoka kwao utaota bado unafanya kazi huko, unaendelea kutumikishwa huko. Kwa nini? Kwa sababu ni mawakala wa giza. Yesu mwenyewe akafika mahali akasema, wale adui zangu wasiotaka ni watawale waleteni hapa, ni wakate vipande vipande. Bring them here. Wanaozuia watu wasiolewe walete hapa. Wanaozuia huduma zisitanuke walete hapa. Hata kama ndio watoaji wa kwanza, lete katikati. Rudia nyuma yangu, sema tukamatieni mbweha, wale mbweha wadogo waiharibio mizabibu, maana mizabibu yetu yachanua. Sasa manake hapa unaposikia neno mbweha kwenye Biblia hazungumzii watu. Hujakumbuka wakati Yesu anajibu mapigo, wakati anamwambia nani amekupa hayo mamlaka, akasema kamwambieni yule mbweha.
Jesus, when they asked him who gave authority, said, ask that wolf.
Kamwambieni yule mbweha.
Ask that wolf.
So mbweha kwenye ulimwengu wa roho ni tafsiri ya watu
So in the spiritual realm, that is interpretation of men.
wenye roho za uharibifu.
People, the spirit of destruction.
Kazi yao ni kuharibu mizabibu inapokaribia kuota.
Their job is to destroy the vines when they are about to go forth.
Wakishaanza kuona huduma inakaribia kuinuka, wanaenda kuloga, wanafanya uchawi.
When they see the ministry going up, they start to bewitch it.
Wakishaanza kuona kama kuna watu wamekuja kwa ajili ya ndoa, binti aolewe, wanatuma uganga, wanatuma uchawi.
When they see someone want to get married, then they send witchcraft.
Kila wanapoona mizabibu imekaribia kutoa matunda, ndio wanatokea, wanaongeza nguvu zao, wanakupinga, wanakataa.
When they see the vine want to give fruits, they come to oppose you.
Kila wanapoona ya kwamba kuna kiwango unaenda kupita, wanainuka, wanakupinga, huna habari.
Every time they see you wanting to prosper, they come against you. Don't know.
Biblia inasema nikamatieni hao mbweha.
The Bible says, arrest these wolves.
Kamata hao mbweha, mbweha wadogo wadogo wanaoharibu mizabibu yangu, wanaoharibu ndoa za watu, wanaoharibu huduma za watu, wanaoharibu elimu za watu, wanaoharibu watoto wa watu.
Arrest these wolves. These small wolves who destroy my vine, who destroy the marriage of people, who destroy ministry of people, who destroy other people, who destroy children of people.
Sijui kama unanielewa, wanaoharibu vyeo vya watu.
I don't understand. Who destroy titles of men.
Anasema kamata hao mbweha, kamata wote.
Arrest this. Arrest them. Arrest all of them.
Kama uamini uchawi, ni tafsiri ya vitu viwili.
If you don't believe in witchcraft, it means two things.
Moja, umelogwa ikapitiliza, yani kiwango ambacho hautakaa uelewe, maana aliyekuloga ameongeza lozi.
One, you are bewitched beyond measure.
Kuna watu wamelogwa na ukiwaambia wamelogwa wanakataa.
Some bewitched, when you ask them, they say, no, we are not bewitched.
Kama uamini uchawi, ni tafsiri ya wazi umelogwa ikapitiliza.
If you don't believe in witchcraft, it means you are bewitched beyond measure.
Lakini kama uamini uchawi, ni tafsiri ya wazi wewe ndio unayetuloga, unataka tuaminishe ya kwamba hamna kitu kama hicho.
If you don't believe it, you are the one bewitching us, want to make us believe there is nothing like that.
Yani wewe ndio muhusika.
You are the one involved.
Huko hapo nyuma unatufanyia hatari zote.
You are down there doing it for us.
Na watu wengine wao wanajificha, wanajionyesha kana kwamba ni wasomi sana.
And other people hide themselves. They should like they are academicians.
Ah, uchawi hamna, mnadanganywa na wachungaji.
They are educated. You are direct.
Nikupe siri, nimekutana na maprofesa wachawi,
I've met professors who are witches.
madaktari wachawi.
The PhDs, people who are witches.
Kuna watu wanaweza kuwa ni wachawi na wana vyeo, wachawi na wana elimu.
People can be witches. And they have titles. Witches. They have education.
Usijifiche kwenye maneno unaosikia.
Don't hide in the walls you are hearing.
Kamata hao mbweha wanaoharibu mizabibu ya Bwana.
Arrest those wolves who destroy the vine of God.
Saa imefika watakamatwa, na kuambia watoto wao hawatakuwa na amani.
They'll be arrested. Their children won't have peace.
Watakamatwa, ndoa zao hazitakuwa na amani.
They'll be arrested. Their marriage won't have peace. They'll be arrested.
Watakamatwa, huduma zao hazitakuwa na amani.
Their ministry won't be at peace. They'll be arrested.
Watakamatwa, uzao wao hautakuwa na amani.
Their children won't have peace.
Sema kamata.
Arrest them.
Nikamatie hao mbweha wadogo wadogo wanaoharibu mizabibu.
Arrest for me all these wolves, small wolves, who destroy the vines.
Kwa nini wanakamatwa?
Why are they arrested?
Maana mizabibu yetu inaanza kuchanua.
Because our vines begin to flourish.
So wanajifunua tu pale ambapo mizabibu imekaribia kuchanua.
So they reveal themselves. At the moment the vines, they're about to give fruits.
Ile unakaribia kushika mimba ndio wanatokea.
The moment you want to conceive, they appear.
Ile unakaribia kuinuka kihuduma ndio wanajaa kanisani kwako.
The moment you want to be lifted in the ministry, they come on the church.
Ile unakaribia kwenda mahali ndio wanasogea karibu na wewe.
The moment you want to walk somewhere, they get close to you.
Lengo lake ni nini?
What it means?
Ni kuharibu mizabibu.
To destroy the vines.
Kama unanisikia na unatumikia uganga.
If you hear me and you are working with witchcraft, someone following me in the radio said when I was preaching, and he condemned the witches as I'm doing now.
Mtu mmoja akawa ananifuatilia kwenye redio, akasikia nikihubiri na kuwahukumu wachawi kama ninavyofanya hapa, akapiga simu ya huduma akasema, jamani, mwambieni huyo mtumishi, tangu nimsikie nilikuwa kwenye gari nikamsikia anasema wachawi wote hatutakuwa na amani tena, amenitesa mpaka leo, mwambie aachane na mimi.
He called for the bone. He said, guys, tell that minister, from the moment I heard him in the car, I heard say all the witches want a peace again. He tortured me today. Let him stop with me.
Nikamwambia siachani na wewe mpaka ulete uganga madhabahuni.
I said, I'm not living with you until you bring your witchcraft here.
Ndivyo natangaza wachawi wote, waganga wote, wasoma nyota wote, wanajimu wote, Bwana anawashughulikia, Bwana anawashughulikia, Bwana anawashughulikia.
I mentioned all the witch doctors, all the astrologers, all the astronomers. God deal with you. God deal with you. God deal with you.
Holy Ghost fire.
Holy Ghost fire. Jesus.
Kama unafikiri tunatania, ngoja matokeo.
If you think we are joking, wait the results.
Mwambie jirani yako, kama unafikiri tunatania, ngoja matokeo.
If you think we are joking, wait for results.
Nakwambia wengine hata hapa hapa ambao mnajifanya ni washirika na ni wachawi, nakwambia matokeo yataonekana.
I'm telling you. Some, even here, you pretend to be members. You will see the results.
Kama unafikiri tunatania, ngoja matokeo.
If you think we are joking, wait the results.
Huyo bibi aliyekalia kiti chako cha kazi, utasikia matokeo.
That grandma who took her seat will see the results.
Aliyekalia huduma yako utasikia matokeo.
Who got to will hear the results.
Utasikia kitu Bwana atafanya.
Will hear what God is going to do.
Imeandikwa anasema nitafanya jambo jipya, atakayesikia masikio yatamuasha, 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 yatamuasha.
As I do a new thing. Will hear the ears will itch. You will itch. Will itch. Will itch. Will itch.
Nikamatieni mbweha wadogo wadogo wanaoharibu mizabibu yangu, asema Bwana.
Arrest for me all these little wolves who destroy my vines. Thus said the Lord.
Kamata hao mbweha wadogo wadogo wanaoharibu mizabibu yangu, asema Bwana, maana mizabibu yetu yanakaribia kuchanua.
Arrest all these wolves, these small wolves who destroy my vines. Thus says the Lord. Because our vines are about to give fruits.
Nimekuja kukwambia ya kwamba ndoa yako imekaribia kuchanua, huduma yako imekaribia kuchanua, afya yako imekaribia kuchanua.
I've come to tell you that your marriage is about to prosper. Your ministry is about to prosper. Your health is about to prosper.
Kwa hiyo lazima tukamate mbweha wote, lazima tuwashike mbweha wote, lazima tuwafunge mbweha wote.
So you must arrest all the wolves. You must arrest all of them. You have to arrest all the wolves.
Na hawa mbweha tunawafunga mikia, alafu tunawasha moto.
And this, we tie them their boys. And we put fire.
Watakimbia wanateketea, watakimbia wanateketea.
The rod they are consumed. The rod they are consumed.
Kamata mbweha wote.
Arrest all the wolves.
Nampenda sana Samson. Siku moja alifanya vita na Wafilisti, akakamata mbweha wa kutosha.
One day fought with the Philistines. He arrested the wolves. Enough.
Yaani hiyo ni tafsiri ya namna ya kushughulika na hao mbweha.
This is how to deal with the wolves.
Anasema akawafunga mikia, yani akawaunganisha mikia yao, alafu akawasha moto, alafu akaruhusu waende.
He tied them by their tails. He connected them by their tails. And he put fire. And he let them go.
Walienda huku wanakufa wenyewe.
They went at their line.
Tunakamata mbweha wote kwenye familia yenu, tunakamata mbweha wote kwenye huduma, tunakamata mbweha wote, tunaunganisha mikia yao, tunaachia moto kwa jina la Yesu.
We arrest all the wolves in our family. We arrest all the wolves in our ministry. We arrest all the wolves. We tie their tails and let fire in the name of Jesus.
Watakimbilia Sudani watapigwa, wataenda Sumbawanga watapigwa, wataenda Tanga watapigwa.
Amen. Amen.
Sehemu yoyote watakapoenda Bwana atawashughulikia.
Amen. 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 Thank you.
Luka sura ya 13 mstari wa 31.
Luke 13, verse 31.
Saa ile ile Mafarisayo
On that very day, some Pharisees
kadha wa kadha
came to Jesus, saying to him, get out
walimwendea wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua.
and depart from here, for Herod wants to kill you.
Hebu rudia nyuma yangu, sema toka hapa uende mahali pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua.
Kuna watu, kuna hizi roho zinawaambia toka kwenye ndoa yako,
Some people, spirits are telling them, get out of marriage, otherwise shall kill you.
la sivyo tutakuua. Toka kwenye hii ofisi, la sivyo tutakuua.
Get out in the office, otherwise shall kill you.
Toka Dar es Salaam, acha kanisa Dar es Salaam, kafungue kanisa mahali pengine, la sivyo tutakuua.
Get out of Dar es Salaam. Stop the church in Dar es Salaam. Open the church somewhere else, otherwise shall kill you.
Angalia jibu la Yesu. Akawaambia, nendeni kamwambieni yule mbweha, kamwambieni yule mbweha, tangu leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, siku ya tatu nakamilika.
And he said to them, go tell that fox, tell that fox, and from now and tomorrow I cast out demons and perform cures. 3 days.
Kawaambia yule mbweha, ni leo, ni kesho na siku ya tatu.
Tell that fox, it's today, tomorrow, and the third day.
Kila walio hapa uondoke kwenye huduma yako, hautaondoka kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Walio hapa kuharibu ndoa yako, come on, hautaondoka kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
I declare and decree, hao mbweha kawaambie hao mbweha, leo nafanya kazi, kesho niko hapa hapa, na siku ya tatu niko hapa hapa.
Natangaza, natangaza. Those folks, tell them, those folks, today I'm working, tomorrow I'm here, on the third day I'm here.
Hutafunga huduma, hautafunga biashara kwa sababu ya mbweha hao.
You shall not close the ministry. You shall not close your business because these folks.
Hautafunga kanisa kwa sababu ya mbweha hao.
You shall not tell your church because the witch wolves.
Ni leo na kesho na kuendelea.
It's today and tomorrow and to among on, God will not leave you there.
Bwana atakuacha hapo hapo. Ashina korianisha balakaya mahania.
Jesus.
Kamwambieni yule mbweha.
Tell that fox.
Eti anamwambia Yesu, ondoka hapo, maana tutakuua.
And they are telling Jesus, get out of here because he shall kill you.
Kuna watu vita zenu zinatangaza mtakufa.
Some people, your battles are saying you shall die.
Eti kwenye hiyo ndoa utakufa, kwenye hiyo huduma utakufa, unakaribia kukimbia.
In that marriage you shall die. In that ministry you shall die. You are about to run away.
Nehemia alisema mtu kama mimi nawezaje kukimbia?
Nehemiah said, a person like me, how can I run away?
Mtu kama mimi nawezaje kukimbia?
A person like me, how can I run away?
Sijakutana na vita ya kunikimbiza, sijakutana na vita ya kuniinamisha, bado sijaona anayeweza kuniinamisha, maana niliye naye ni mkuu zaidi ya waganga, niliye naye ni mkuu kuliko majini na mapepo.
I've not come across the battle to keep me warm. Not the battle to take me down. I've not seen one who can take me down. Because what I have is a greater than witches, than all the genies.
Kusanya bibi zako wote, unganisha na babu zako wa ukoo, nitatokea kwa jina la Bwana wa majeshi, na uchawi wenu utasawazishwa.
Collect all your grandmothers. Collect with all the grandfathers. I shall appear in the name of the Lord of hosts, and all our churchcraft be deleted.
Kama usemi amina, una tatizo mahali.
Amen.
Nasema na uchawi wao utasawazishwa.
Amen.
Haya ni matisho ya kwenye hatima.
These are the threats against the destiny.
Ni zile roho ambazo zinainuka kwa ajili ya kuwapinga watu.
These are the spirits which are raised to oppose people.
Maana Yesu alishangaa, analetewa taarifa Herode anataka kumuua.
Jesus is supposed to receive a message. Herod want to kill him.
Hakuweza kumuua akiwa mtoto, anatafuta kumuua akiwa mtu mzima.
He could not kill him when he was a child, but he want to kill him now he's grown up.
Akasema mjibuni huyo mbweha.
He said, tell that fox.
Nachosisitiza hapa ni mbweha.
What I want to emphasize here is the fox.
Na maandiko anasema kamata hao mbweha wadogo wadogo.
The Bible says, arrest all the small fox.
Kama Yesu aliweza kumuona Herode kama mbweha,
If Jesus saw Herod as a fox,
ndivyo ilivyo wanaoshughulika na maisha yako ni kama mbweha vile vile.
in the same way, those who are opposing you are like fox.
Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake.
The kingdom of heaven is like a man who sowed good seed in his field.
Lakini watu walipolala,
But while men slept,
akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
his enemy came and sowed tares among the wheat and went his way.
Nachotaka ushike hapa, akaja adui yake
What I want you to understand here, the enemy came and sowed the tares among the wheat.
akapanda magugu katikati ya ngano. Nisikilize, Yesu mwenyewe anasema adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe.
Listen, Jesus himself says, the enemy of a person are the people in his own family. In his own family.
Kabla huduma yako haijachanua,
Before your ministry is prospering, they sow weeds.
wanapanda mapando. Kabla uliona dada mmoja tulikuwa tunamuombea hapa,
You saw one sister we were praying for here,
wala hana hata mchumba,
even she did not even have a fiance,
lakini wameshamloga asizae. Wangapi walikuwepo?
but they had already bewitched her not to have children.
Wameshamloga asizae, wanasema hata azaa huyu.
They had bewitched her not to conceive. They say you will not have children.
Hayo yanaitwa mapando.
These are called the weeds.
Biblia inasema kila pando asilolipanda Baba
The Bible says every branch that my father not plant will be uprooted.
litang'olewa, litang'olewa.
Will be uprooted.
Hivyo hivyo unavyoshangaa natangaza litang'olewa.
And will be uprooted.
Pando lolote ambalo Baba hajalipanda,
Any branch my father did not plant will be uprooted.
anasema litang'olewa. Kwa tafsiri nyingine, yako mapando yanayopandwa
In other words, there are the seeds that are sowed, and the one who's not a father.
na asiye Baba. Pando kwenye kazi za watu, mapando kwenye huduma za watu, mapando kwa watoto wa watu, mapando kwenye mahusiano ya watu.
The branch in your work, the branches in your ministries, the branches to the children of people, the branches in the relationship.
Anasema walipolala adui yake akaja.
It says, when men slept, the enemy came.
Usisahau, adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe.
Don't forget, the enemy of a person are the people in his own home. In his own home.
Kinachokutesa kinaweza ikawa ni siri kwako hujui,
What afflicts you can be a secret to yourself, you don't know.
lakini nataka nikuhakikishie kuna watu wana faili lako,
But I want to assure you, some people have your personal file.
wanalijua linavyoendelea.
They know what is going on.
Kwa nini hujaolewa hadi leo? Wana taarifa.
Why are you not married today? They know, they know.
Ni kwa sababu wengi hapa hamjui uhalisia wa ulimwengu wa roho.
Because many people, you don't know the reality of spiritual realm.
Hamjui uhalisia wa ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hata ukinisikiliza unanisikiliza kawaida tu.
So even now you're listening, it's just like normal to you.